Maji tulikatiwa. Baada ya kukatiwa maji kwenye kufanya yani makusanyo ya michango ili tuweze kuyarejesha maji haya, kidogo kulikuwa na ubishi ubishi juu ya wapangaji. Unaona? Kwa hiyo mpaka yamefikia leo kwa kwenye hatua hii. Aliyofanya hili ni kijana wangu, ni mpangaji, mtoto wangu mwenyewe. Maji nafikiri tumekatiwa kama mwezi wa pili hivi. Hao wapangaji baada ya kutokea tukio hili la kukatiwa maji, huwa wanategemea maji ya mvua. Mvua zinaponyesha ndo wanakinga. Sasa kama kulikuwa na zoezi kama hili siku za nyuma, nasema kweli wala sifahamu.
Nimekatiwa maji saizi kama ni mwezi saizi unaisha, yaani mwezi saizi umeshaisha, yani baada ya kukatiwa maji. Na kwa staili hii hapa hii, maana haya mambo tulikuwa tuyajui na sisi kama wapangaji, na mara nyingi sisi tunakuwa kazini na tunachelewa kurudi, na haya mambo najua wanafanya yani wakati kama sisi wapangaji wengine tumeshalala, ndo maji mara nyingi ndo anafungua kwa staili hii. Na mimi pia niliamshwa kusema kwamba mbona huku wanachota maji, maana sisi kama wapangaji na mara nyingi wengi wao tunachelewa kurudi nyumbani hapa. Sasa kwa staili hii ndo nimekuja kusikia leo hii kama wengine wanachota maji kupitia staili hii hapa.
Kuna kijana mmoja alishaniletea taarifa mara mbili mpaka mara tatu kwamba pale nyumbani maji yamekatwa, lakini maji yale yanatumika. Sasa hilo nikasema mimi yatakapokuwa yanatumika niite, sijaitwa, nimekuja kuitwa leo kwenye tukio hii. Lengo kubwa, unaponunua maji unatakiwa kulipa, ili idara ya maji usigombane nayo. Unapogombana nao kwa sababu ya kukatia maji umeshindwa kulipa, basi mkorofi ni wewe.
Kwa hiyo hapa nilipata taarifa kwamba wanaiba maji. Sasa hujawafuma, huna udhibitisho wowote, huwezi kuwashtaki. Ila leo nilipopata kwa Wasamaria wema taarifa kwamba tayari wameanza kufungua maji, nikaondoka nyumbani kuja eneo la tukio. Kufika hapa maeneo ya tukio ndo kama hivyo, nikapiga picha kwenye simu, ndo eneo kama hivyo. Akaja kaka ambaye huyo ni mtoto si wa huyu baba ambaye ameujiwa na spana, anataka ili afungue, akawa ananiambia kwamba nimsaidie, yani yeye atanipa chochote. Nikamwambia hapana. Kwa zile spana nikachukua nikapeleka nanilia, nikachukua zile spana nikazishika. Baadaye nikaita balozi waje watu wanisaidie. Kwa hiyo ndo kama umati ambao ulikuwepo hapa saizi umepungua. Kwa hiyo wapo na hali halisi ndo kama hiyo mlioiona.
Matukio kama haya kila siku tunayakemea na tunajaribu kutoa elimu kwenye vyombo vya habari kwamba watu wasiweze kujiunganishia wenyewe maji, ni mwiko na sio vizuri, tunavunja sheria na makosa yake yanajulikana, faini zake zinajulikana. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kuelimisha, lakini tunapohitaji kuelimisha wakati huo tunafanya survey na hao wenzetu kushirikiana na wasaidizi mauzo na wateja wa Samaria Wema wanaotoa taarifa, kwa sababu hii inatusababishia kupotea kwa mapato. Na huyu sasa hivi amekatiwa maji mwezi mzima. Ukisikiliza maelezo yao wanasema wanatumia maji ya mvua, wakati huo huo wenyewe hawashindi nyumbani. Sasa mvua hiyo inanyesha kila siku, ni usiku tu ambao wanachota maji au la. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kama alivyosema msaidizi wa mauzo kwamba hili tukio lilikuwa linafanyika kila siku, na leo ndio tumeweza kuwafuma kwamba wamejiunganishia. Kwa hiyo mamlaka inapata hasara kwa utaratibu kama huu, ndio maana tunakemea. Kosa kama hili ni kosa la uhujumu uchumi. Kwa mujibu wa sheria kuna faini ya kifungo na faini ya kulipa, kuna adhabu ya kifungo na faini ya kulipa fedha.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.